West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine, siku iliyokucha kwa uzuri kabisa, tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, nikukaribisha tupate kuangazia yale yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo kitaifa na kimataifa. Tutakwenda kugusia ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Simba baada ya Clatous Chota Chama kuondoka ndani ya kikosi cha Simba na kujiunga na kikosi cha Yanga. Simba tayari wameshatambulisha mashine kubwa mbili. Ya kwanza ni Joshua Mutale kutoka Dynamos ya pale nchini Zambia, lakini mashine ya pili ni mshambuliaji huyu ni Steven Mukwala kutoka Asante Kotoko ya pale nchini Ghana, lakini yeye anahudumu nafasi ya ushambuliaji pia. Na hapa tutakwenda kuangalia pia usajili mwingine wa kikosi cha Simba, hasa mrisi wa Clatous Chota Chama kujiunga na kikosi cha Simba, lakini pia yule atakayekuja kuongeza nguvu katika eneo la beki wa pembeni katika namba anayocheza Mohamed Hussein. Lakini sio hapo tu, tutakwenda kugusia maeneo mbalimbali ambayo kikosi cha Simba inahitaji kufanya maboresho, inahitaji kufanya usajili mkubwa kuelekea msimu wa 24-25 ambao Simba wameupania kweli kweli, wameupania kwa sababu wanataka kurejesha heshima ya kubeba mataji ya ligi za ndani, lakini pia kufika katika hatua ya nusu fainali au fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika ambako Simba atashiriki msimu unaokuja. Lakini pia ndani ya kikosi cha Yanga tutakwenda kuangalia namna ambavyo kikosi cha Yanga wameupokea usajili wa Clatous Chota Chama, lakini pia tutakwenda kuona je, ni sahihi kwa Clatous Chota Chama mwenye umri wa miaka 33 kwa sasa kujiunga na kikosi cha Yanga. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo tutakwenda kuangalia namna ambavyo Miguel Gamondi anakwenda kumchezesha Chama ndani ya kikosi hicho cha Yanga ambacho kina nafasi zaidi ya mbili ambazo anacheza Clatous Chota Chama, Max Nzengeli, Pacome pamoja na Stephane Aziz Ki. Lakini pia tutakwenda kugusia kile kinachoendelea katika michuano ya Euro kule barani Ulaya. Ujerumani siku hii ya leo atakipiga uso kwa uso dhidi ya Spain. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo Cristiano Ronaldo na Ureno yake wamenusurika chupu chupu kutolewa katika michuano hiyo ya Euro 2022. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nakwenda kuyagusia mtazamaji wa West TV. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza na gazeti pendwa, gazeti la Mwana Sport, ambao wao kauli mbiu yao anakuambia kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa anakuambia Simba mpya mnahesabu, lakini huko ya mnasa mbadala wa Chama DRC Congo yapewa bei rasmi ya Feitoto. Ebana, Clatous Chota Chama baada ya kuondoka ndani ya kikosi cha Simba ameleta balaa. Ametambulishwa Joshua Mutale, lakini pia Steven Mukwala. Lakini pia anakwambia mrisi wa Clatous Chota Chama anatokea huko katika nchi ya DRC Congo. Bila kusahau Simba wamepewa rasmi bei ya Feitoto kwa ajili ya kumsajili kuelekea msimu 2024 2025. Tusishangae pia Feitoto naye kujiunga na kikosi cha Simba, huku unaambiwa kitendo cha Feitoto kutoka katika klabu ya Azam kujiunga na klabu ya Simba, Yanga watavuta mkwanja wa bilioni 1, ambapo hicho ni kipengele ambacho kiliwekwa kati ya Azam na Yanga ambapo wanamsajili Feitoto. Kwa hiyo njia rahisi ya Feitoto kujiunga na kikosi cha Simba inabidi asajiliwe na timu nyingine nje ya Simba katika NBC Premier League, Simba wakamchukue huko, na hicho kitu kinawezekana kabisa kwa kikosi cha Simba kwa sababu Simba wakiamua jambo lao hakuna ambalo linashindikana. Katika eneo la ushambuliaji ambapo Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael Funga Funga wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri. Steven Mukwala kashaingia katika nafasi hiyo na anakwenda kuonyesha mambo makubwa sana katika kikosi cha Simba msimu mpya, huku katika ligi yake ya Ghana ambapo alikuwa akichezea klabu ya Asante Kotoko amefunga goli zaidi ya 15. Huyu ni Steven Mukwala. Lakini ishu ya Joshua Mutale, yeye ni winga, akicheza winga ya kushoto, akicheza winga ya kulia, lakini pia akicheza kama mshambuliaji nambari 2, lakini pia kama nambari 10. Unaambiwa huyu Joshua Mutale ni hatari, ni balaa. Mmoja wa wachambuzi wakubwa nchini Tanzania George Ambangile, yeye hakuposti maneno mengi kuhusu Steven.
Joshua Mutale aliandika tu wapinzani wajiandae nyavu zao kutikisika kutokana na ubora wa Joshua Mutale. Bana, tukiachana na story kuhusu klabu ya Simba, unaambiwa siku ya leo michuano ya Euro 2024 itaendelea. Hispania itawavaa Ujerumani majira saa 1 kamili usiku huko katika uwanja wa MP Paleha nchini Ujerumani. Lakini Ibenge aingilia ishu ya Chama. Huyo ni Florent Ibenge, kocha wa klabu ya Al Hilali ya pale nchini Sudan, unaambiwa ameingilia dili la Clatous Chota Chama. Lakini Azam FC wanakuambia Faisali hauzwi, hakuna mchezaji ambaye hauzwi duniani, na unaambiwa hapo mwanzo kikosi cha Azam walitaja bei ya Faisali kwamba ni kiasi cha bilioni 2. Simba walikuwa tayari kutoa kiasi hicho, lakini baadaye walipopitia vipengele vya mkataba Clatous Chota wa Faisali ndani ya kikosi cha Yanga, wakakiona kipengele hicho cha kwamba endapo atauzwa moja kwa moja kwenda ndani ya kikosi cha Simba, basi Yanga watavuta bilioni 1. Na Simba na wajua mimi hapo tayari kuona Yanga wanavuta kiasi hicho kikubwa cha pesa, watatumia njia nyingine kwa ajili ya kumnasa Feitoto. Tunakukumbusha tu Hussein Abeli aliyekuwa golikipa wa Tanzania Prison msimu ule uliopita alisajiliwa na kikosi cha KMC, hakucheza hata mechi moja, hakwenda hata pre-season na kikosi cha KMC, lakini Simba wakamnyakua juu kwa juu. Kwa hiyo hata kwa Faisal lolote linaweza kutokea. Yanga mashabiki 3,000 Simba wamfuata Chama Yanga Sports Club. Bana, unaambiwa mashabiki 3,000 baada ya Chama kusajiliwa na kikosi cha Yanga wamemfuata huko huko kwenye peji na kurasa mbalimbali za kikosi cha Yanga, yani wamefollow Yanga mara tu baada ya usajili huo wa Clatous Chota Chama. Lakini unaambiwa Ufaransa, Ureno kuonyeshana umwamba Ulaya. Hiyo ni katika hatua ya robo finali ya mchuano ya Euro 2022. Lakini Mukwala ni mnyama, nyota wengine wapya kuendelea kutambulishwa. Nyota huyu bana, yeye ni raia wa Uganda, akipita vilabu mbalimbali pale nchini Uganda kama Maroons Football Club, Bidco Bull Football Club, Vipers pamoja na URA. Unaambiwa kwa sasa amejiunga na kikosi cha Simba akitokea Asante Kotoko ya pale nchini Ghana, na huko alifunga magoli zaidi ya 15 katika msimu uliomalizika 2023 na 2024. Anakwenda moja kwa moja kutibu eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi cha Simba. Na gazeti la Zanzibar Leo habari kubwa anakuambia Aussems aka Uchebe azipania Simba Yanga, ambaye kwa sasa atakuwa akiinoa klabu ya Singida Black Leopard ya pale nchini Singida. Huyu Uchebe alishaifundisha klabu ya Simba misimu kadhaa iliyopita na ndiye kocha aliyepeleka klabu ya Simba katika hatua ya robo finali msimu ule ambapo alifungwa goli 5 ugenini na klabu Vita, AS Vita Club, lakini akaenda nchini Misri akafungwa tena goli 5 na klabu ya Al Ahly, lakini alipokuja nyumbani akawapiga wote na kufuzu katika hatua ya robo finali. Anakuambia amewapania Simba na Yanga kuelekea msimu wa 24-25. Simba ya sajili mshambuliaji huyu kama nilivyokujuza hapo awali ni Steven Mukwala, shambuliaji la kufunga magoli. Lenyewe kazi yake ni moja tu, kupachika mabao. Huku dili la Steven Mukwala kujiunga na kikosi cha Simba, unaambiwa Emmanuel Arnold Okwi amehusika moja kwa moja kwa sababu ni Mganda na ndiye aliyeamua na akatumia Uganda huo kumshawishi Mganda mwenzie ajiunge na kikosi cha Simba. Yanga yaja kidigitali zaidi. Hiyo ni katika masuala ya mitandao, naambiwa Yanga wamekuja kidigitali zaidi. Lakini hapa kuna ishu kubwa ya usajili wa Chama, naambiwa usajili wa Chama Yanga Sports Club gunzo, Simba nayo ya mnasa Mutale Mukwala, ya mpigia pia mahesabu Faisal. Unaambia usajili wa Clatous Chota Chama umeleta mambo makubwa sana, umeleta ishu kubwa sana ndani ya kikosi cha Simba. Simba wamekasirika na kumshusha Joshua Mutale aliyekuwa akipiga katika klabu ya Dynamos ya pale nchini Zambia, yeye akihudumu nafasi tatu tofauti uwanjani, namba 10, lakini pia winga ya kushoto na winga ya kulia. Lakini pia ishu ya Steven Mukwala, yeye ni mshambuliaji ambaye anakipiga katika eneo la ushambuliaji. Unaambiwa ishu ya kukosa kosa magoli ndani ya kikosi cha Simba msimu Imekwisha. Huku pia Simba wakiendelea kumpigia hesabu Feitoto Faisal ambaye yupo katika kikosi cha Azam FC, na Simba wakiamua jambo lao hakuna litakaloshindikana. Hiyo ndio issue inayoendelea, issue ya usajili ya Simba kuelekea msimu 23 24. Lakini Ureno ya Ronaldo chupu chupu Euro 2024 unaambiwa ilitumika mpaka hatua ya matuta ndipo ilifika mpaka hatua ya matuta ndipo klabu timu ya taifa ya Ureno ikafuzu katika hatua ya robo finali, kwa sababu alitoka 1-1 dakika 90 wakaenda mpaka muda wa nyongeza, hakupatikana mshindi. Baadaye wakaja kupata mshindi kwa kutumia mikwaju ya penati. Na gazeti wa Machinga habari kubwa nakwambia Liverpool inataka kumsajili Anthony Gordon. Anthony Gordon ni mtoto mdogo huyo kutoka katika klabu ya Newcastle United akiwa ni raia wa Uingereza. Ally Kamwe Mbappe mbona hajatambulishwa na jezi? Anahoji jamani, kwa sababu wengi wanajiuliza kwa nini Clatous Chota Chama ametambulishwa bila jezi ya Yanga, lakini yeye naye akauliza kwa nini mbona Kylian Mbappe naye hajatambulishwa na jezi katika timu yake ya Real de Madrid. Kwa hiyo wapinzani watani watajijibu hapo. Yanga yawaongezea mkataba Faridi Musa na Djigui Diarra na kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini Simba Sports Club yamtambulisha kiungo mshambuliaji Steven Mukwala. Lakini gazeti la Tanzania Leo habari kubwa anakuambia Nabi atoka bila taji Morocco na klabu yake ya FAR Rabat. Lakini nje ndani sababu za Chama kutua Yanga Sports Club, Simba yashusha striker la mabao, hilo ni Steven Mukwala. Boss afunguka ishu ya Feitoto, unaambiwa Feitoto hakuna, Feitoto anauzwa na mlango uko wazi kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini De Bruyne sijaamua kustaafu. De Bruyne anakuambia ataendelea kutwanga, hajaamua kustaafu. Lakini Simba Mukwala Mutale ni ufunguzi tu, vyuma vinakuja. Bana Simba wanakuambia usajili wa Joshua Mutale pamoja na Steven Mukwala, huo ni ufunguzi tu, kuna vyuma vingine vinakuja kwa ajili ya kuboresha kikosi hicho kuelekea msimu 24-25. Yanga yamletea Aucho mshindani, ni mkata umeme wa kimataifa, yatangaza siku ya kumtangaza kuelekea msimu 24-25. Na gazeti Majira habari kubwa anakwambia Simba Sports Club yaendelea kuanika wachezaji wapya, ya msajili Steven Mukwala, vyuma vingine vinashuka. Bana, hii Simba ya msimu ujao unaambiwa itakuwa ni balaa kwa sababu vyuma viwili ambavyo vyuma vitatu ambavyo vimeshatambulishwa mpaka sasa, ambapo ni Lama Kilawi kutoka Coastal Union, Steven Mukwala kutoka Asante Kotoko pamoja na Joshua Mutale kutoka Power Dynamos. Unaambiwa wachezaji hao wote ni vijana na wenye vipaji vya hali ya juu sana. Faridi Musa Maliki miwili tena Yanga Sports Club. Huyo ndiye Steven Mukwala ameshatambulishwa rasmi na kikosi cha Simba. Asante mtazamaji wa West TV kuendelea kuwa pamoja na sisi, na hapa ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti yaliyoandika na kuchambua habari mbalimbali za michezo siku hii ya leo.